Sasa kuna vitu saba ambavyo nataka nivizungumze usiku wa leo, ambavyo lazima uvijue kuhusiana na kusudi lako hapa duniani. Kuna vitu saba ambavyo lazima uvijue kuhusiana na kusudi lako hapa duniani. Kwa nini hivi ni muhimu sana? Kwa sababu kuna jambo lililomfanya Mungu akulete hapa duniani. Na inawezekana kusudi hilo wazazi wako hawalijui. Inawezekana kusudi hilo rafiki zako hawalijui. Inawezekana kusudi hilo ndugu zako hawalijui. Sasa katika mambo saba nitakapokuwa nayasema, uelewe na uyatafakari, ili utakapofika kwenye hatua ya kulitafuta kusudi letu uwe tayari umejiandaa kulipata kusudi lako. Sema amen. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue kuhusiana na kusudi lako, Mungu aliona kuna kitu maalum ambacho hakuna mwingine anayeweza kukifanya isipokuwa wewe. Mungu aliona kuna kitu maalum ambacho hakuna mwingine duniani anayeweza kukifanya isipokuwa wewe. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Mungu aliona kuna kitu maalum, kuna kitu cha kipekee, kuna jambo ambalo hakuna mwingine duniani, sio tu Tanzania, hakuna mwingine kokote kule. Ukienda Marekani hutampata huyo mtu. Ukienda Uingereza hutampata huyo mtu. Huyo mtu yuko hapa tu, anaweza kufanya hicho kitu, na mtu mwenyewe ni wewe. Kwa Mungu aliona kuna kitu ambacho hakuna mwingine anaweza kukifanya. Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Biblia inaweza inatupa neno zuri sana. Anasema, for you are special people, you are a chosen generation. Sio mtakwenda kuchaguliwa, mmekwisha chaguliwa, mmekwisha andaliwa. Mmeandaliwa kuwa nani? To become special people in the world. Sio kuwa mzululaji. Mungu wakati anakuleta duniani alikudesign kuwa mtu maalum. Alikudesign kuwa mtu wa kipekee. Kusudi lako maana yake ni upekee wako katikati ya watu wengi ambao wanafanya mambo mengi, lakini bado uta stand out na kuwa mtu wa tofauti. Mtu mmoja aseme mimi ni wa pekee. Anasema you are a chosen generation. You are chosen. Mmechaguliwa. Wazazi wako inawezekana hawajakuchagua. Walishamaliza kuzaa. Wakasema afu na wewe ulikuja kuja, tulikuwa hata hatujui, ghafla tukashangaa tu. Inawezekana hukupangiliwa, lakini Biblia inasema don't be confused. You are a chosen generation. Nilikuchagua, nilikuteua, nilikuandaa. Ndio maana anamwambia Yeremia, Yeremia 1:5, anasema Yeremia, kabla hujazaliwa, kabla hujakuwepo katika tumbo la mama yako nilikuchagua. Kwa maana yake uanzi wakati mama yako ni mjamzito, alimwambia kabla mama yako hajapata mimba nilikuchagua. Kwa wewe umechaguliwa kabla baba yako hajakufahamu, kabla mama yako hajakufahamu, kabla mwalimu wako aliyekuambia wewe ni ohehai huwezi kufaulu, kabla hajakufahamu, Mungu alikuwa amekuchagua. Kusudi lako maana yake ni kwamba Mungu alinichagua kuwa mtu wa kipekee sana. Mtu mmoja aseme mimi ni mtu wa kipekee sana. Biblia inakutambua kama wewe mteule. Watu wakisikia wateule wanajua labda ni wachungaji, maaposto, manabii. Uteule maana yake nimekutenga kwa kazi maalum. I've sanctified you. I've set you apart. Kuna assignment, kuna job description. Kabla hujazaliwa uliandaliwa upite wapi, ufanye nini, uwe nani. Hakuna kitu cha bahati mbaya mbele ya macho ya Mungu. Wewe ni mteule. Mtu mmoja aseme mimi nimeteuliwa. Sema mimi nimeteuliwa. Kwa maana yake ni kwamba hata kama leo unajiona una direction ya maisha, isikusumbue. Hata kama leo unajiona una mwelekeo wa maisha yako, isikusumbue. Hata kama leo unalala chini uko hapo unanisikia, isikusumbue. Kwa nini? Wewe ni mteule. Yusufu alipita kwenye hayo mambo, wakamuuza kawa houseboy, katupwa kwenda kuuzwa, akatupwa kwenye shimo. Wakafikiri kwamba wanaweza kuua kusudi la Mungu kwa kumfanyia visa katika maisha yake. Kwa Kuna watu wanafikiri kwamba kuna vitu wakikufanyia basi ule upekee wako utabadilika. Dhahabu ukiitupa kwa nguruwe itabakia kuwa dhahabu. Dhahabu ukipeleka kuuza itabakia kuwa dhahabu. Ukisema sio hii sio dhahabu, dhahabu haijitetei kwa sababu inajijua yenyewe kwamba ni dhahabu. Kwa nini? Upekee wake huwezi kubadilishwa na mazingira. Wewe ni mtu maalum katika maisha haya. Na Mungu anatafuta watu wanaojifahamu. Unajua moja kitu shetani anafanya, Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha macho ya akili yao. He has blinded the eyes of their minds. Anafunga ufahamu. Kwa nini? Ukifunga ufahamu ndio watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usipojijua wewe ni mtu maalum, hautaishi kama mtu maalum. Usipojijua wewe ni mtu maalum, hautatembea kama mtu maalum. Hautajaribu vitu ambavyo vinakufanya wewe mtu maalum. Utaogopa baadhi ya vitu kwa sababu unajiona sio mtu maalum. Lakini ukijijua mimi ni mtu maalum, utaishi kama mtu maalum, utawaza kama mtu maalum, utajaribu kufanya vitu kama mtu maalum. Hautaogopa kwa sababu wewe ni mtu maalum. Hautakuwa na wasiwasi na future yako kwa sababu wewe ni mtu maalum. Ndio maana Mungu anataka ujue kwamba kusudi lako linakufanya wewe kuwa mtu maalum tofauti na watu wote hapa duniani. You are very special to God. Wewe ni mtu maalum sana. Ndio maana Biblia inasema nimeandika majina yenu katika viganja vya mikono yangu. Mungu anakujua kwa jina lako. Anakujua kwa jina. Ndio maana alipomtokea Yeremia akamwambia, Yeremia, unaona nini? Akusema tu, we kijana unaona nini? Yeremia, unaona nini? Alimuita kwa jina lake. Mungu anakufahamu kwa jina lako. Inawezekana kuna watu wamekusahau tayari. Kuna watu wazazi wako hata hakupigii simu tena. Marafiki zako wanakuona umeshapoteza muda. Lakini yuko Mungu anayekujua kwa jina lako. Anasema sitakusahau kwa sababu nimekuchora katika viganja vya mikono yangu. You are very special to God. Nataka kila kijana aliyeko hapa afahamu kwamba Mungu anakuchukua wewe kama mtu maalum sana. Acha kujidharau. Acha kujiona wewe sio kitu. Acha kujiona wewe uko tu uko hauna kitu unafanya hapa duniani. You are special. Kwa nini? Kuna kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya maisha yako. Kwa cha kwanza unataka kujua kwamba kusudi lako linakufanya wewe kuwa mtu maalum katika hii dunia. Haufanani na yoyote yule. Ndio maana haushindani, hutakiwi kushindana na yoyote. You don't compete, you complete your mission. Haushindani, hauna mtu wa kushindana naye. Hauna mtu wa kushindana naye. Unakamilisha kile kitu Mungu amekuitia. Kwa nini? You are so special. Na usisubiri mtu akwambie. Kama watu wakwambii, jiambie wewe mwenyewe, I'm so special. I'm so special. Wewe hutaki sawa, lakini mimi najua I'm very very special. I'm peculiar person. Ni kweli inawezekana uniwazii chochote, lakini Mungu wangu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema. Inawezekana hakuna mtu anayekuwazia mema, lakini kwa sababu wewe ni mtu maalum, kwa kusudi lilobeba, you are very special. Mtu mmoja aseme ni mtu maalum. Watu maalum, watu wanavyotembea wanajulikana. Mtu maalum anaweza akatembea hivi amechoka choka. Na mtu maalum akitembea unajua huyu ni mtu maalum. Hata anavyoangalia unaona kabisa huyu ni nani? Ni mtu maalum. Haleluya. Hata shetani akiangalia anajua kabisa huyu ni mtu nani? Anajua. Ndio maana wana wa Skeva walipojaribu kukemea kwa sababu walimuona Paulo anakemea na wenyewe wakajaribu kukemea, wakamwambia subirini. Yesu tunamjua. Paulo tunamjua. Ninyi ni nani? Watu maalum wanajulikana mpaka ulimwengu wa roho. Lakini huwezi ukajulikana kama mtu maalum kama wewe mwenyewe hujijui kama ni mtu maalum. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna sehemu unaweza ukapita watu wengine wakazuiliwa, lakini wengine wakaruhusiwa. Unaanza kuuliza mbona yule ameruhusiwa? Ana umaalumu ambao wewe hauna. Kwa kama hujui umaalumu wako usilielie tu. Mbona wengine wanaruhusiwa mimi siruhusiwi? Anaenda mtu unaenda kumuona, nataka kumuona bosi fulani, unakwambia kaa hapa. Anapita mwingine anaingia, anatoka. Anapita. Sasa mmenisaa kama hatujakusahau, wewe sio maalum, wanaoingia ni wale maalum. Wewe subiria kwanza. Mtu mmoja aseme nimekataa kuwa mtu ambaye sio maalum. Ndio hivyo unavyokataaga. Sema nakataa kuwa mtu ambaye sio maalum. Jambo la pili, Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kufanya kile ambacho amekuleta duniani kukifanya. Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kufanya kile ambacho amekuleta duniani kukifanya. Kwa maneno mengine, kesho yako haiko nje yako, kesho yako iko ndani yako.
Badala ya kutafuta kilicho nje yako, anza kusaka kilicho ndani yako, kwa sababu kile unachokitafuta nje yako hakitakuja mpaka umekitumia na kukitambua kilicho ndani yako. Kila Mungu alichokuitia kiko ndani yako. Kila Mungu anachotaka ufanikiwe amekihifadhi ndani yako. Deposit ya future yako iko ndani yako. Kwa hiyo usijali ndoto gani ambayo Mungu amekupatia. Tukasema hii ndoto yangu ni kubwa sana. In fact, ukiona ndoto ni ndogo unaweza kuifanya mwenyewe kwa ukamilifu, inawezekana hiyo ndoto sio ya Mungu. Ndoto yote ambayo Mungu amekupatia itakuwa ni kubwa na inakutisha. Ndio maana Musa akasema mimi sitaweza kusema. Kila aliyemwita. Yeremia alivyouliza akasema mimi ni mtoto mdogo sitaweza kusema. Kila mtu anakataa. Kila anayetokea, Gideon alipotokea akasema mimi sitaweza. Kwa nini? Chochote Mungu anachokupatia unamhitaji yeye kutembea na yeye wewe ili uweze kukikamilisha. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba chochote ambacho Mungu amekuitia, kusudi lolote ambalo Mungu ameliweka ndani yako, amekwisha weka uwezo ndani yako kulifanya hilo kusudi. Ndio maana ndege akizaliwa hakuna atumpeleki shule kwenda kujifunza. Kwa nini? Alivyokuwa designed, amekuwa designed kuweza kupaa juu. Samaki akizaliwa hatuchukui watu kwenda kumfundisha. Jamani, tunahitaji mtaalamu wa kufundisha samaki kuogelea. Anazaliwa tu anaingia kwenye maji, huyo anaanza kuogelea mwenyewe. Kwa nini? Uwezo wa kufanya alichoitwa kukifanya uko ndani yake. Mungu amekuitia nini? Chochote alichokuitia amekwisha weka uwezo ndani yako wa kukifanya. Sema amen. Ndio maana hakuna mtu anaweza kuzuia hatima yako. Hakuna mtu anaweza kuzuia hatima yako. Ndio maana wakati fulani wakafukia visima vya Isaka, eh? Wakafukia visima vyake. Wakafikiri kwamba wanaweza kuzuia mafanikio yake kwa sababu walikuwa wanafikiri mafanikio yake yanatokana na visima anavyochimba. They were totally wrong. Akachimba kisima cha kwanza, akafukua kisima cha baba yake cha kwanza. Alipofukua wakasema huyu jamaa mbona anafanikiwa fanikiwa? Wakamletea fitna na nini, wakafukia. Akahama, akaenda sehemu nyingine, akachimba kisima. Wakaja wakafukia. Kwa nini wamefukia? Walikotoka kule manake maji yalikauka. Akahama, akaenda sehemu nyingine, wakaja wakaacha cha kwanza, wakaacha cha pili, wakaja kufukia cha tatu. Walikuwa wanafikiri maji yako ardhini, kumbe maji yalikuwa anafuata Isaka wapi anakwenda, chini kwa chini anamfuata mpaka anapopita. Kwa nini? Mafanikio yako yamefichwa kwenye ulichobeba. Ndio maana usiwe na wasiwasi nani anakusema vibaya. Usiwe na wasiwasi nani anakusingizia. Usiwe na wasiwasi nani anakuambia utafanikiwa. Hawana issue yoyote ya kukuzuia. Mafanikio yamebebwa na wewe. Ndio maana Labani akamwambia Yakobo akasema, ninaona hakika Mungu ananifanikisha kwa sababu yako. Alimwambia, naona unafanikiwa kwa sababu yako. Kwa nini? Mafanikio yanabebwa ndani ya mtu, hayabebwi na vitu. Mtu mmoja aseme amen. Mafanikio watu wanaotafuta. Una ndoto za kujenga nyumba, za kununua magari, za kufanikiwa sio wakati fulani. Hayo mafanikio hayako nje yako. Mafanikio yako ndani yako. Mtu mmoja aseme mafanikio yako ndani yangu. Sema mafanikio yako ndani yangu. Jambo la tatu, mafanikio yako yamefichwa kwenye kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu. Mafanikio yako yamefichwa kwenye kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu. Kuna wakati kusudi lako linaweza lisiwe linaeleweka sana sana na watu wengine. Kuna watu hawatakuelewa. Kuna wakati kusudi lako linaweza likadharauliwa sana, likaonekana kwa sababu ni dogo, au likaonekana haliwezi kupeleka mahali kokote kule. Kuna wakati wanaweza watu wasilitambue kusudi lako. Wanaweza wasilitambue, wakakataa kulitambua. Kama ambavyo Samueli anaenda nyumbani kwa Yese, anasema Mungu amenituma kupaka mafuta mfalme. Anaongea na baba mwenye familia, anaambia niletee watoto wako. Nini kinatokea? Baba analeta watoto wote, anamwacha Daudi. Kwa maneno mengine, kama kweli kuna kusudi la mtu kuwa mkuu katika nchi, sio Daudi. Ndio tafsiri yake. Lakini wanasahau kwamba kusudi la Mungu huwa halizuiwi na mwanadamu. Kwa mafanikio yako wewe yamefichwa kwenye kulitumikia kusudi lako. Ndio maana Daudi alipopakwa mafuta, alivyoenda akakuta Goliati anatukana, watu walishindwa kumuelewa.
Lakini kama umeshapakwa mafuta kwa mfalme, kwa maneno mengine, Sauli sio mfalme tena, amekalia kiti lakini sio mfalme. Wewe umepakwa mafuta, hujakalia kiti bado. You are anointed but you are not positioned. Lakini mwenye impact katika maisha ni yule mwenye upako, sio yule mwenye nafasi. Ndio maana alipokuja ndoto, Farao anaota ndoto, hakuwa na majibu, kwa sababu kuna mtu alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kusudi la kutafsiri ndoto. Sasa unapoanza kuliishi kusudi lako, ndio linatengeneza nafasi, ndio linakuletea unachokitaka, ndio mafanikio yako yanakuja. Kwa badala ya kusema nikifanikiwa nitatumikia kusudi langu, badilisha language, tumikia kusudi lako ili mafanikio yaje. Ndio maana Daudi yeye akasema, nyinyi hamnitambui, nimepaka mafuta lakini hamniiti hata kwenye vikao vya familia, no problem. Alipomaliza kapiga Goliati, kafanya hivi, karudi kwenda kuchunga mbuzi, anapiga kinubi. Umesha kujiuliza hivi watu walimuona wapi Daudi anapiga kinubi mpaka mfalme anatafuta mtu wa kupiga mziki, wanamrecommend Daudi? Walimuona wapi? Na alikuwa apigi nyumbani, apigi kwenye ibada. Waliishi tu kusudi lako. Kuna wakati itaonekana kama watu hawakuoni. Kuna wakati itaonekana kama hakuna anayekurecognize. Lakini usisahau, Mungu kuna namna anatengeneza mazingira, anatengeneza situation katika hicho hicho unachofanya na watu wanaonekana wakuoni, watakuja kukuita siku moja. Kwa badala kutafuta nafasi, nasikia watu wengi sasa, unajua Mungu ameniita, nipe nafasi. Hatutafuti nafasi. Biblia inasema kipawa cha mtu kinamtengenezea nafasi na kinampeleka mbele ya wakuu. Hautengenezi nafasi ili utumie kipawa, unatumia kipawa ili utengeneze nafasi. Kwa hiyo ukishajua kusudi lako, anza kuliishi kwa ukamilifu, bila kujali nani anasikiliza, nani anaona, nani ana recommend, nani anashangilia, nani ana like, nani ana comment. Isikujalishe hiyo. Ishi kusudi lako. Mwambie jirani yako, ishi kusudi lako. Mwambie tena haja kusikia, sema ishi kusudi lako. Usubiri mpaka kila mtu akuelewe. Hivi umesha kuwaza? Unajua kuna vitu ukisoma kwenye Biblia unaviona ni virahisi, ila kuviishi sio jambo rahisi. Umeshawahi kuwaza Musa anakimbia kutoka ikulu anaenda kuwa mchunga mbuzi? Amelelewa katika familia ya kifalme, lakini kwa sababu ya kusudi lililokuwa linapiga kelele ndani yake akasema, siwezi nikakubali kuishi kama mfalme. Hapa kusema kwenye Ibrania 11:24 anazungumza imani ya Musa, anasema alikubali kuachana na kuitwa mwana wa binti Farao ili aliishi kusudi la Mungu. Umeshawahi kuwaza mtu anaacha ikulu, anasema anajua kabisa nikifanya ili kosa nitakimbizwa hapa, nikifanya ili kosa nitapata, lakini kusudi lina nguvu kuliko mazingira ambayo mtu anapitia. Kwa hiyo kuna maamuzi utafanya kwenye maisha, kuna watu hawatakuelewa. Kuna maamuzi utafanya kwenye maisha, kuna watu wataona kama vile umechanganyikiwa. Lakini kwa sababu wewe unalijua kusudi Mungu alilokuitia, liishi kwa ukamilifu na kwa uaminifu, na kuna siku utaandikwa na wewe, watasema fulani baada ya kulitumikia kusudi lake katika kizazi chake akalala. Sio akafa, akalala. Manake muda wako ulifanya nini? Uliisha. Sema amen. Sema amen. Namba 4. Kuna watu wanasubiri uanze kuliishi kusudi lako ili wafanye kile walichoandaliwa na Mungu kufanya kwenye maisha yako. Kuna watu wanasubiri uanze kuliishi kusudi lako ili wafanye kile walichoandaliwa na Mungu wakifanye kwenye maisha yako. Kuna watu hautakutana nao kwenye maisha yako mpaka umeanza kuliishi kusudi lako. Kuna fursa hautazipata kwenye maisha yako mpaka umeanza kuliishi kusudi lako. Kuna maeneo hautakanyaga mpaka umeliishi kusudi lako. Kwa maneno mengine, kusudi lako limeshikilia funguo za fursa zilizoko katika maisha yako. Kuna watu mko hapa, mna kitu mnakijua kabisa Mungu amekuitia. Una jambo unajua kabisa ni Mungu ndio amenipa ili kulifanya. Lakini kila saa unasema naomba Mungu ainue watu.
Kuna watu hawatakuja mpaka wameona kitu katika maisha yako kile Mungu amekuita kukifanya. Ukikaa ukasema na wasubiri, na wenyewe wanasema tunakusubiri uanze kufanya. Unasema mimi nasubiri mtaji, siwezi kufanya biashara sina mtaji. Anza na ulicho nacho. Kuna watu wanasubiri waone umeanza, wanasema kwa bidii alionayo ngoja tumsupport. Wewe unaomba Bwana, wengine watu wanasema tunatafuta mtu wa kumbariki, lakini hatumuoni. Ndio kusoma Galatia sura 2 mstari wa 9. Hebu tusome Galatia sura 2 mstari wa 9. Utaona kitu kizuri sana pale Biblia inazungumza. Kuna kitu lazima watu wakione ndani yako. Kuna watu hutawapata. Hebu angalia sehemu ya kwanza. Biblia inasema tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, maana yake watu maalum katika jamii, watu wasio wa kawaida, watu wenye vyeo, tungewaita mabilionea wa sasa hivi, tungewaita watumishi wakubwa wa kizazi. Anasema hawa watu tulikuwa nao siku zote, lakini hawakuniambia chochote, hawakunisupport chochote. Walipokwisha kuiona neema, walipoiona neema, nini kikatokea? Walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika. Ili nini? Ili sisi tuende kwa mataifa. Maana yake tupanue kusudi letu, tuende tuvuke mipaka kwenye kusudi letu, tuwafikie watu wengi kwenye kusudi letu. Lakini ilianza wapi? Sio tulipoomba, walipoiona, walipoiona, walipoiona. Watu wasipoona ulichobeba hawatakupa mkono wa shirika. Kuna mahali unatakiwa kwenda, kuna nchi unatakiwa ukatembelee, kuna miradi unatakiwa kufanya, kuna kazi unatakiwa kupata. Watu wanasubiri, wanaskani katika ulimwengu wa roho, wanaangalia unachofanya, wanaangalia bidii yako, hawaioni neema. Ukitoka katika kambi, watu waione neema uliobeba na wakupe mkono wa shirika. Walipoiona neema, walipoiona neema niliyopewa. Hatuwezi kuona kabla hujafanya. Unasema tuna wazo kubwa. Wazo likiwa ndani ya moyo wako, unaweza nikaliona. Ha? Mimi ni mtu mkubwa, Bwana ameniita. Okay, ni ndoto ulionayo, mimi nitaiona. Ukisikia walipoiona, maana yake ni kwamba kitu kilifanyika. Wakaona Paulo anavyohangaika kuhudumia mataifa, wakaona anavyojitoa kwenda kuhubiri. Biblia inasema walipoiona hii neema wakasema, hatuwezi tukaona neema tukakaa kimya. Kuna watu mko hapa, Mungu amekuita kufanya mambo makubwa sana, lakini neema mliobeba haionekani. Kila siku ni excuse, kila siku ni visingizio. Siwezi kufanya kwa sababu hii, siwezi kufanya sijasoma, siwezi kufanya sina mtaji, siwezi kufanya simjui mtu. Biblia inasema neema yako ikionekana, Mungu atainua watu wakushike mkono. Baada ya kambi, naamini kuna watu neema yao itakuwa dhahiri sana, na Mungu atainua watu kwa ajili ya kile amekuitia. Sema amen. Sema amen. So kuna watu ambao ukiomba kwenye maisha yako hawatakuja mpaka umeliishi kusudi lako. Ile nilipokuja mara ya mwisho nilifundisha zile aina 5 za watu unaohitaji kwenye maisha yako. Lakini katika zile aina 5 kuna watu ambao hawatakuja mpaka wameiona neema. Kuna watu ni matomaso. Hawaendi kwa imani wao. Wanasema tunaenda kwa imani sio kwa kuona. Wao wanaenda kwa kuona. Yesu umefufuka ni wewe. Hebu nione misumari yako ilipigwa wapi. Hebu nione mkuki wako ulichomwa wapi. Kuna watu wako namna hiyo. Utaenda tuambia, unajua Bwana alinitokea, nikasikia sauti ananiambia, oh mwanangu, nitakufanya kuwa mtu mkubwa. Wanakusikiliza, wanasema Bwana akubariki. Tunaendelea kukuombea. Wanataka kuona neema. Wakiona neema hata kama ni ndogo tu. Haisemi waliona neema kubwa. Wanasema walipoiona neema hata ndogo tu, ukianza kuonekana katika neema yako, watu wanakupa mkono wa shirika. Resources zinakuja. Walipoona neema juu ya Sulemani, nini kilitokea? Wafalme, Biblia inasema, wakatoka katika mataifa wanamletea zawadi. Queen of Sheba anakuja analeta zawadi. Kwa nini? Waliona neema kwa Sulemani, wakasema huyu mtu ana hekima ambayo hatujawahi kuiona. Walipoiona neema ya Yusufu, yuko gerezani, anatafsiri ndoto kwa watu wawili. Yule mnywesha kikombe akaiona neema juu ya Yusufu. Yusufu akasema, niko gerezani, nimeonewa, nimesingiziwa, siwezi kuonyesha neema yangu. Katika mazingira hayo hayo magumu mtaiona neema yangu. Amunitambui, mtaiona neema yangu. Na mtaji mdogo mtaiona neema yangu. Akasema shida yako ni nimeota ndoto. Akamwambia mimi nina neema, nikuonyeshe neema yangu. Akamtafsiria. Baada ya siku 3 utarudishwa kwa mfalme. Akaenda kwa mfalme kama Yusufu alivyomtabiria, alivyomtafsiria ndoto. Alipofika, Biblia inasema kwa miaka 2 alimsahau. Kwa miaka mingapi?
Kwa kuna watu wameiona neema lakini wanajifanya kama vile hakuna kilichotokea. Don't give up. Don't be deceived. Usidanganyike, neema huwaga haipotei. Ilipofika baada ya miaka miwili akasema, nimegundua kosa langu. Akaanza kutubu. Nimegundua kosa langu. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Alishakuwa na neema, niliona ana neema ya kutafsiri. Na hapo sasa hayuko gerezani tena, yuko ikulu. Naomba kwa ajili ya maisha yako, Mungu ainue watu ambao wataiona neema yako na wataitaja mbele ya wakuu ambako utaitwa kwa jina lako. Nimegundua kosa langu. Akasema kuna mtu anaitwa Yusufu. Kini kilimpeleka Yusufu? Neema. Farao anasema, nimesikia una neema fulani. Kwa hiyo haijalishi, Farao alikuwa muamini Mungu wa Yusufu. Lakini haikujalisha kama anamwamini Mungu wa Yusufu au amwamini Mungu wa Yusufu. Nini kilitokea? Ilibidi atumikie neema iliyoko juu ya Yusufu. Kuna watu wako nje kule hawamwamini Mungu wetu. Lakini sikiliza, ukiwa na neema hawana jinsi isipokuwa kusimama na wewe, kukusapoti, kukusema vizuri, kukuunga mkono, kwa sababu neema ina command attention. Na kila mtu anataka kujiidentify na wewe kwa sababu una neema. Mnamkumbuka Mordekai? Alifanya kitu kikasahauliwa. Hakuna mtu alikumbuka. Siku hiyo Biblia inasema Mungu akamkosesha usingizi mfalme. Kwa nini? Neema yako haiwezi kupotea bure. Haiwezi. Hebu mwambie jirani yako, neema yangu haiwezi kupotea bure. Hata shetani akijaribu kuifunga, kuifuta, kuificha, Biblia ikasema mfalme akaagiza vitabu vya kumbukumbu. Yaani from nowhere usingizi ukamtoka. Yeye hajui kwa nini hana usingizi. Anasema nileteni vitabu. Akaitwa vitabu. Ajui anachotafuta. Akaanza kupekua, anasoma. Akapekua, Mordekai alitoa siri fulani, watu walikuwa na plan kumpindua mfalme. Anamuita msaidizi wake. Kuna kitu chochote alipewa huyu? Anasema hamna alichopewa. Kwa nini hajapewa? Anasema hata mimi sijui. Si umesha kufika ile sehemu unajiona una kitu ambacho kinastahili heshima na nafasi mbele za watu, lakini hakuna anayekupa nafasi. Hakuna anayekuheshimisha. Don't worry. Muda wako wa neema kuonekana ukifika, hakuna anayeweza kukuzuia. Mfalme akasema nataka huyu mtu afanyiwe kitu. Nataka afanyiwe kitu. Hatuwezi kumwacha hivi hivi.